Dr. Paul Nelson Mwaipopo kutoka kliniki ya afya mapenzi Mwanza. Kuna kitu mpenzi wako ameanza kukichoka, utakijuaje? Naomba nisikilize. Ni rahisi sana kulalamika, wanaume hawanipendi, wanawake hawanipendi, wanawake hawaeleweki, wanaume hawaeleweki. Ni jambo ambalo lipo, lakini ukweli wenyewe ni kwamba ukimjulia mwanamke, ukimjulia mwanaume, utaishi katika mahusiano yaliyojaa furaha tele. Shida ni kwamba watu wengi wanajifanya wanajua, kumbe wanabahatisha. Hilo jambo sio zuri kabisa na limewaponza watu wengi sana. Nimekumbuka niweke simu yangu hapa silence kabla hawajapiga wateja wengine. Lakini all in all ni kwamba pale mpenzi wako anapokutana na vitu kutoka kwako ambavyo vinamkosesha raha, anakuambia hutilii maanani, alafu unasahau, alafu unarudia kitu kile kile. Anapokuambia ukweli, nasema kwa nini hukuniambia? Alishakwambia kama ni mwaka jana, ni mwaka juzi, it doesn't matter, lakini alishakwambia jambo hili silipendi. Hakuna mtu ambaye anafurahia kujirudia rudia. Akiona ameanza kujirudia rudia kwako, tafsiri aionayo ndani ya moyo wake ni kwamba hanipendi. Na kuandalia mada inayokuja inasema aina tatu za wapenzi na hatari zake. Kwa hiyo ni mada ambayo inakuja. Kwa hiyo kama hujajisajili, jisajili haraka sana. Kuna kibox chekundu pale kimeandikwa subscribe kwa maandishi meupe. Aina tatu za wapenzi na hatari zake zikoje? Hii ni mada ni tamu kuliko utajishangaa mwenyewe mambo mengi kwa ya juu. Sawa? Ni jambo la msingi sana ufahamu kwamba hakuna mtu ambaye anafurahia yeye siku zote anakupenda tu, anakupenda tu, anakupenda tu, anakuonyesha mapenzi, wewe huonyeshi. Wengi wanalalamika, mimi ndio wa kwanza kumpigia, mimi mpaka nianzishe tendo la ndoa, mimi ndio wa kwanza, sijui nini ndio wa kwanza. Unaona? Maana huyu analalamika, itafikia hatua atachoka kulalamika, ataacha kulalamika na atafanya mambo mabaya ambayo yatakuumiza wewe sana. Sawa, uchoyo, unasubiri kuombwa. Sawa, mwanaume unasubiri mwanamke akuombe hela saluni, wewe hujui, huoni nywele zimeanza kupauka. Unaona, kila kitu mpaka uombe, kila kitu mpaka uombe, mpaka niseme. Yaani huwezi kujiongeza. Unaona? Sawa. Kwa hiyo, sasa unaweza kuwa na mazuri mengi, lakini katika eneo fulani tu mwenzio akianza kulikazia macho ambalo linajirudia rudia, uzembe unaojirudia rudia, kusahau samahani za kila mara, kila kitu, samahani mpenzi, samahani, naomba unisamehe, kila kitu samahani, naomba, hata kuomba msamaha na kwenye kunachosha. Ni kweli umeomba msamaha, ni kweli umekosea, umeomba msamaha, ni kweli, lakini nimechoka kukusamehe. Unaweza kuona mtu akachoka hata kukusamehe, atakwambia nimekusamehe, lakini tayari anakuadhibu kwa staili zake yeye mwenyewe anazozijua. Sawa. Kwa hiyo jambo la msingi ufahamu sana kwamba dada mmoja katika tafiti ya madai akasemaje? I just need to get excited. Sasa ninachohitaji ni kufurahia mpenzi wangu. Kwa nini yeye alikuwa chanzo cha mimi kukosa kuwa na huzuni? Sawa? Ni jambo la msingi sana. Unasikia mtu ukishaanza kuona tu mtu, kama ni hivyo tuachane bwana. Kama ni hivyo tuachane, ujue mtu ameshakuchoka. Ukisikia mtu ameanza kusema mara kwa mara, mimi sipendi mtu wa kufanya hivi bwana, sipendi mtu ambaye anafanya hivi. Ukishaona sawa, ukishaona mimi sipendi mtu anayefanya hivi, ukishasikia maneno kama hayo, tambua umeshamchosha. Mimi sipendi mtu, ukiona hivyo ni kwamba tayari ameshamchukiza. Sawa, kununa nuna. Sawa, kununa nuna. Sawa, na yeye vile vile unashangaa wewe mwenzio anakubadilikia vibaya, hata hakutaki tena. Unanuna, mwelezee hisia zako ajue kwa nini una raha. Lakini umenuna tu, lakini akikuuliza, mimi niko kawaida, kawaida, haipendezi, atakuchoka tu. Kama unataka kuvunja uhusiano ndio endelee kusema kawaida. Lakini unaposema kama kawaida wakati kuna kitu kuumiza, itakula kwako. Lingine dharau, unafanya mtu kama mtoto mdogo, sawa? Sawa. Dada mmoja katika tafiti ya madai akasema, she thought she was talking down on her. Anasema yani katika jinsi alivyokuwa anaenda mahusiano na huyu kaka, anarudi, kaka, mbona wewe unanidharau, mawazo yangu hayapi heshima, maoni yangu hayapi, kama vile hayathamini. Unaweza kuona ni vitu vidogo vidogo, lakini vinapojirudia vitamchosha. Kwa hiyo angalia jinsi gani unavyoongea na mwenzio. Mwenzio asije akaona kwamba vile unataka kumlazimisha afanye unayotaka wewe bila kujali hisia zake. Sawa. Kwa hiyo lazima uwe mwangalifu, usitegemee kwa sababu una hela nyingi.
Sawa, ndio itakusaidia kudumisha mapenzi. Si kweli. Usijione kwa sababu unajua kutombana sana mwanamke anapata raha sana, anapizi mara 7 kwa siku, sawa, ukafikiri kwamba ndio itadumisha mapenzi. Sio kweli. Tafiti zinaonyesha hivi, wanawake wanapenda vitu vidogo vidogo vingi vizuri kuliko kikubwa cha mkupuo mara moja. Unaona? Wanawake wanapenda vitu vidogo vidogo, baby I love you, I miss you, kumpetipeti kidogo, kumpetipeti vidogo vidogo vingi, lakini sio mara moja kwa mwezi milioni 80 hii hapa. Hiyo peke yake haitoshi. Utampa milioni 80 atachukua, lakini hana raha na wewe. Kwa hiyo usipuuzie mambo madogo madogo ukaona utafunika uzembe wako kwa kitu kikubwa. Wewe ukiona tu kwa sababu umempanulia miguu mwanaume, utaona ndio umempa kila kitu, umemnyonya mbono, unaona umempa kila kitu. Haitoshi. Haitoshi. Wewe nyonya tu. Atatafuta wengine wa kumnyonya, kwa uko peke yako. Haleluya. Haleluya. Nasikiliza. Wengine ni sawa, wengine ni kulipiza kisasi. Usiponinyonya na mimi sikupi hela. Sikupi hela ya saluni. Kama uninyonya na mimi sikupi hela ya saluni. Kulipiza kisasi. Ya staili za namna hiyo. Usipofanya hivi na mimi sifanyi hivi. Sawa? Hiyo inakuja kwenye mada nyingine, aina tatu za watu. Inakuja mada nyingine nitaizungumzia kwa kirefu hapo. Sawa? Hilo linapokuwa linajirudia, inakuwa kama ni biashara. Usiponipa sukari sikupi shilingi 3,000. Ilikuwa ni biashara sasa ya kubadilishana. Sasa hilo mwenzio anaweza sikwambia kwamba linamuudhi, lakini linamkera. Atakuacha. Anatafuta mchepuko. Lingine ni kujitetea kwa kipumbavu. Umekosea, unasema nisingejamba kama usingepika wali. Nisingeshindwa kufikisha kileleni kama usingepanua, kama ungepanua miguu sana. Wewe umeshindwa kufikisha kileleni na tatizo la kuwahi kumaliza. Eti ningekufikisha kileleni kama ungepanua miguu sana. Usijitetee kipuuzi, kijinga jinga. Sawa, mwenzio anakupa hali halisi ya hisia zake, zifanyie kazi. Sio kusema bwana sikufanya hivi kwa sababu na wewe ulifanya hivi. Sikufanya hivi kwa sababu wewe ulishindwa kufanya hivi. Sasa imekuwa ni kulipizana kisasi. Sawa. Kwa hiyo lazima ufahamu kwamba hayo yatamchosha mpenzi wako. Jambo la msingi sana kulizingatia ili kama unataka kudumisha mahusiano yako. Sawa? Sawa. Lazima ufanye vitu tofauti tofauti ambavyo vinampa mpenzi wako sababu ya kujivunia kuwa na wewe. Sawa? Hayo ni mambo ambayo nana mmoja akasema katika tafsiri Madea, akasema hivi, I wish he could feel what I feel. Anasema natamani angeweza kuhisi hisia zangu kama vile ninavyojisikia mimi mwenyewe. Kwa nini nashindwa kuelewa? Anasema I'm sick of explaining myself to you how important this is. Anasema nimechoka kuambia kwa nini hili ni la muhimu kwangu. Anasema nimechoka kuambia kwa nini hili ni la muhimu. Kila siku nikwambie nimechoka kuambia kwa nini hili la muhimu. Nataka upokee simu kwa wakati. Kwa nini unashindwa kupokea simu kwa wakati? Hata kama kwako sio la muhimu, lifanyie kazi. Kwa sababu kama unanipenda, fanyia kazi basi. Kwangu ni la muhimu. Sawa. Sawa. Sio uniulize kwa nini la muhimu. Cha msingi nimeshakwambia ni la muhimu, la nikosha raha, lifanyie kazi. Sawa. Hayo ni mambo ambayo of course napaswa yazingatie uweze kuwa mpenzi bora kwa mtu uliye naye. Na ukitaka ushauri kwa njia ya simu, gharama yake ni shilingi 5,000. Namba zangu za simu ni zifuatazo: 0754 03 99 94. Nitarudia 0754 03 99 94. Nitakuandikia hapo chini uweze kuipata kwa urahisi, and God bless you. Bye.